Takriban watu 14 wamejeruhiwa katika mashambulizi ya bomu yaliyotekelezwa katika mji wa Mombasa na hapa jijini Nairobi.
Tunaanza mjini Mombasa katika kanisa la Earthquake Miracle Ministries. Waumini zaidi ya 14 walijeruhiwa pamoja na viongozi wao walipokuwa katika kanisa.
Niliposikia mlipuko mimi nikaanguka chini. Sasa kuanguka hivi nilikuwa nimeumia mkono alafu kifua. Sasa niliposimama hivi kila mtu alikuwa anapiga duru.
Maafisa kutoka vitengo tofauti ikiwemo wale ujasusi na wale kupambana na ugaidi waliofika na kufanya uchunguzi wao. Waliojeruhiwa walifikishwa katika hospitali kuu mjini Mombasa. Ripoti zilitokeza kuwa waumini wengi walijeruhiwa walipokuwa wakitoroka eneo la mlipuko na moto uliozuka baadaye. Hadi kufikia sasa haijabainika chanzo cha mlipuko huo, huku walioshuhudia wakisema kwamba bomu hilo lilitupwa na mtu aliyekuwa katika pikipiki. Uchunguzi umebainisha kuwa bomu hilo lilikuwa ni kilipuzi cha kujitengenezea.
We have just gotten some kind of information that whoever was the assailant through this particular device, through the other houses within the slums.
Saa chache baadaye mjini Nairobi, mlipuko mwingine ulisikika katika mtaa wa California, watu watatu kujeruhiwa na kwa sasa wanaendelea kuuguza majeraha katika hospitali ya taifa ya Kenyatta. Tulipotembea katika maeneo hayo mapema leo, watu waliendelea shughuli zao. Hata hivyo, bado hali ya wasiwasi iko miongoni mwa wakazi yao, kauli mbiu ikiwa ni suluhu ya haraka.
Kusema kweli kweli, hakuna mtu ajua ni nani. Raia wanatamaa, serikali pengine ikishachunguza ndio iweza kuambia watu ni nani haswa mwenye kuhusika na vitu kama hizi.
Haijabainika iwapo tukio hilo lile la Mombasa inawiana. Hata hivyo, wito unaotolewa na wengi ni idara ya polisi kubaini kiini cha matukio hayo mawili sasa, wakati ambapo waziri wa usalama wa ndani aliyeapishwa na kuchukua hatamu za wizara hiyo muhimu. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.